Msemaji mpya wa Simba Sports Club Eze Kamwaga alipata kigugumizi mara baada ya kuulizwa anamzungumziaje CEO wa Simba Sports Club BARBARA. Inajulikana vyema kwamba Haji Sunday Manara aliwahi kuwa msemaji wa Simba Sports Club, ameondoka kutokana na ugomvi wake yeye pamoja na BARBARA. Sasa Eze Kamwaga, msemaji wa Simba Sports Club mpya, alipata kigugumizi mara baada ya kuulizwa bosi wake ni mtu wa namna gani. Sikia alichokijibu hapa katika interview yake pale EFM katika kipindi cha Sport HQ. Msikie hapa.
Labda kwa faida tu ya mashabiki na wapenzi wa Simba, wewe unafanya kazi chini ya CEO BARBARA Gonzalez kwenye secretariat. Bosi wako ni mtu wa namna gani pale Simba?
Oscar, mimi kwa leo hapa kwa sababu umeuliza swali, naomba nikujibu maswali.
Kwa faida ya wanasimba ambao wanakusikiliza kwa sasa, Ezekiel.
Naweza kusema kwamba mimi nimefanya kazi ni wiki ya tatu ya nne. Ni bosi moja mzuri. Watu wakimwona pengine ni jinsia labda ya kike na kitu gani wanafanya labda ni mtu wa kawaida, lakini BARBARA amesoma London School of Economics, miongoni mwa vyuo vikuu bora kabisa duniani. Ni mtu ambaye amefanya kazi katika corporate culture. Anaifaa Simba katika wakati huu ambapo klabu inafanya maboresho ya kimuundo na kimfumo kwenye kuhakikisha kwamba timu inakuwa bora zaidi kwenye hizi structure. Na mimi binafsi nimejiunga Simba nikiamini kwamba nitajifunza mengi kupitia kufanya kazi na yeye. Kumbuka wakati mimi nafanya kazi Simba zamani huko hatukuwa na structure namna hiyo. Kwa hiyo mimi mwenyewe najifunza na natarajia kwamba wakati naondoka Simba baada ya hii miezi yangu miwili nitakuwa nimeongeza kitu katika ufanyaji kazi wangu, lakini pia katika namna ya kutengeneza structure ya vitu mbalimbali.
Ezekiel, chapa kazi kaka.
Asante sana Oscar, asante sana Oscar.
Bwana, huyo ni kaimu afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ezekiel Kamwaga, na taarifa kama ambavyo umesikia ni tofauti, bado ana mwezi wake ukiisha, yeye anasema ana mambo yake mengine ya kufanya bana.
Kabakisha mwezi na ukiisha chali hana mpango wa hana mpango wa kuongeza, ana mambo mengi ya kufanya mjini hapa.
Na yeye hatakuwa na press kama vile kasema, kama mambo yataenda tofauti, kama mambo yataenda tofauti.
Yaani ataondoka tu, yeye atakwenda tu, yeye anakwenda tu.